Kundi la Watanzania wakiongozwa na mtangazaji Lilian Mwasha, MC Pilipili pamoja na wadau wengine wametembelea katika hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara lililopo mkoani Arusha kwa ajili ya kujionea vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana ndani ya hifadhi hiyo. Kamishna wa hifadhi hiyo Neema Philip Mollel amewapongeza Watanzania hao kwa kutembelea hifadhi hiyo na kujionea vivutio mbalimbali vinavyopatikana katika hifadhi hiyo, ikiwemo idadi kubwa ya tembo, baada ya kupokea wageni hao, huku akisema kwamba wameonyesha uzalendo kwa kumuunga mkono Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika kukuza na kuendeleza utalii wa ndani hapa nchini.
Mimi ni kamishna msaidizi mwandamizi wa uhifadhi, naitwa Dr. Noelia Mionga. Kwa sasa hivi nasimamia ofisi ya TANAPA Dodoma. Tumeshaanza kuandaa safari za kuwapeleka kwenye hifadhi za taifa Tanzania ambazo ziko sehemu mbalimbali kwa Tanzania. Sasa juzi hapa tulitembelewa na tuseme wadau wenzetu au marafiki zetu, dada Lilian Mwasha na wenzake wakatutembelea ofisini. Kwa kweli tulifurahi, walikuwa kwenye shughuli zao, lakini waliposikia tuko Dodoma walitutembelea. Lakini tulipojaribu kubadilishana nao mawazo kwamba waliona nini kilichowavutia kuja ofisini, walisema kwamba walivutiwa na namna tulivyoandaa utalii wa ndani kwenda kutembelea hifadhi ya Ruaha mwezi uliopita. Kwa mimi kwa niaba ya kamishna wa kwetu, kwa kweli tulijisikia ni faraja. Sasa hivi ni nadra sana kupata wazalendo ambao hasa watu ambao mimi naweza nikathubutu kusema hawa watu maarufu. Kwa hiyo nao wakasema wangependa sana yeye na timu yake kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini pia kutuunga mkono sisi TANAPA. Tukawa tumesita sita kwamba mbona hatuna maandalizi, hatuna nini, lakini wakasema wao ni wazalendo. Walirudia mara tatu tatu, sisi ni wazalendo na tunaweza, mkitupangia siku tunaweza kwenda kutembea kwenye mojawapo ya hizo hifadhi, lakini hasa kwa kuanzia na Tarangire. Baada ya kusikia kwamba Tarangire kuna tembo wengi, ndio wakajiunga, wakatengeneza slogan Temboka. Tukafurahi na tunaona hicho kitu kinaendelea vizuri, na hadi sasa tunapozungumza wengi wamekuwa wanaendelea kujiandikisha kwa ajili ya kuhakikisha wanashiriki hiyo safari ya tarehe 26.
Mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Hifadhi. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha ugeni wetu mkubwa ambao umetutembelea katika hifadhi yetu ya taifa ya Tarangire ulioongozwa na Lilian Mwasha. Wanapoondoka hapa, tunaamini kabisa watakuwa mabalozi namba moja wa kuwaeleza Watanzania kwa undani na kwa ufasaha zaidi kwamba kutembelea hifadhi zetu za taifa zisisubiri wageni wa nje tu, bali Watanzania wawe na hamasa ya kutembelea maeneo hayo. Wengi wanasema kutembelea hifadhi zetu ni ghali, hususan maeneo ya malazi, lakini niwahakikishie kabisa katika hifadhi zetu za Tanzania, ikiwa ni pamoja na hifadhi ya taifa ya Tarangire, kuna maeneo mazuri ya wageni sisi Watanzania wenye kipato cha kawaida kuweza kulala kwa gharama nafuu sana. Takiwa tuendelee kufurahia tunu hii ambayo Mungu ametujalia sisi ukijaribu kulinganisha na nchi zingine zote duniani. Asanteni sana na karibuni sana hifadhi ya taifa ya Tarangire, mjionee wenyewe na mfurahie.